Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hatuna budi pia ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kutoka majumbani mwetu kwa usalama na tukaweza kufika kwa usalama katika hili eneo takatifu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe tena majumbani mwetu kwa usalama na atubakishe huko kwa usalama mpaka haki itakapotufikia. Shabaha kubwa ya mkusanyiko wetu huu wa leo katika siku yetu hii ya leo iliyokuwa tukufu si nyingine isipokuwa ni kukumbushana tu. Tunakumbushana katika yale ambayo tunayoyajua na tunayoyafahamu na tuliyokwisha yazoea. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule mtu akasema, mama. Akaulizwa tena kwa mara ya pili, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mama. Akaulizwa tena mara ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mama. Akaulizwa tena kwa mara ya nne, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, baba. Mama ambaye yeye anakuwa ni mwanamke amepewa haki tatu, na baba ambaye yeye ni mwanamume amepewa haki moja. Mama ana haki tatu, baba ana haki moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitu vyote vilivyokuwa vitukufu, vilivyokuwa bora, vilivyokuwa vya thamani, Vilivyokuwa muhimu sana amekwenda kuviweka, amevifanya kuwa ni vya mwisho. Vitu vyote vilivyokuwa bora zaidi, vitukufu zaidi, vya thamani zaidi, muhimu zaidi, vyote vile amevichukua, amekwenda kuvifanya kuwa ni vya mwisho, amekwenda kuviweka mwisho. Qur'ani ndiyo kitabu kilichokuwa kitukufu na kilichokuwa bora kuliko vitabu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateremshia wanadamu. Qur'ani inakuwa ndiyo kitabu kilichokuwa kitukufu zaidi, bora zaidi kuliko vitabu vyote alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwateremshia wanadamu. Katika kuletwa kitabu hiki kimefanywa kuwa ni cha mwisho. Hakitokuja tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Kibla cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo kibla kilichokuwa bora na kilichokuwa kitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kukifanya kuwa ni cha mwisho. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo umma uliokuwa bora, ndiyo umma uliokuwa mtukufu, umekwenda kufanywa kuwa ni wa mwisho. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi sana anaanza kuwataja watu wa motoni, alafu kisha anawataja watu wa peponi. Hawa wanaotajwa mwisho wanakuwa ndiyo bora zaidi, watukufu zaidi, wa thamani zaidi kuliko hawa wa mwanzo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye anakuwa ndio khairul anbiyai wal mursalina, ndiye mbora wa manabii na mitume, lakini katika kuletwa amefanywa kuwa ni wa mwisho. Kati ya mwanamke na mwanamume, wa kwanza kuumbwa ni mwanamume, baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Wa mwisho kuumbwa ni mama yetu Hawa, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Huyu anayekuwa ni wa mwisho anakuwa ndiye bora zaidi, mtukufu zaidi, wa thamani zaidi kuliko huyu wa mwanzo. Vile vitu vyote vilivyokuwa bora zaidi, vitukufu zaidi, muhimu zaidi, vya thamani zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuvifanya kuwa ni vya mwisho. Katika dini ya Kiislamu, kati ya mwanamume na mwanamke, aliyekuwa bora zaidi, mtukufu zaidi, wa thamani zaidi ni mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata alipotaka kuyafanya majambo yaliyokuwa makubwa kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumia mwanamke, hakumtumia mwanamume.
Alipotaka kumwokoa mtume wake Nabii Musa alayhi salatu wassalam asichinjwe na Firauni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alimtumia mwanamke, mke wa Firauni. Anatumika mwanamke kumwokoa mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akatia raghba, mapenzi katika moyo wa mke wa Firauni kumpenda Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Akasimama yule mwanamama akamwambia mumewe, usimchinje. Kwanza sisi hatuna mtoto, tumfanye kuwa mtoto wetu. Firauni alimchinja? Hakumchinja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumia mwanamke kumwokoa mtume wake asichinjwe na Firauni. Tazama wewe mwanamke jinsi alivyokuwa mtukufu zaidi, bora zaidi, wa thamani zaidi, na jinsi mwanamke alivyokuwa na nguvu. Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kupewa utume alifanyiwa maandalizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanyia maandalizi mtume wake. Maandalizi ya kwanza aliyoyafanya ni kumuandalia mwanamke aliyekuwa mahili, mwenye kujitambua. Alimuandaa Mama Khadija binti Khuwailidi radhiallahu anha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamume yeyote yule hawezi akafanikiwa katika jambo lake mpaka kwanza awepo mwanamke aliyekuwa mahili. Yule mwanamke asimame nyuma ya mgongo wa yule mwanamume, ndipo yule mwanamume atakapoweza kufanikiwa katika majambo yake. Mtazame mwanamke alivyo, na tazama nguvu ya mwanamke ilivyo. Mwanamume yeyote hawezi akafanikiwa jambo lake mpaka kwanza awepo mwanamke aliyekuwa mahili, mwenye kujitambua. Asimame yule mwanamke nyuma ya mgongo wa yule mwanamume, ndipo yule mwanamume atakapoweza kufanikiwa majambo yake. Anaandaliwa mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuandalia mwanamke mtume wake, na Qurani imeeleza alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Hivi hatukukukuta wewe hali ya kuwa hauna lolote wala chochote, tukakuposesha kwa mwanamke tajiri Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba ndoa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mama Khadija radhiallahu anha ilikuwa ni mpango mzima wa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwandaa yule mtume wake juu ya majambo yake, juu ya kazi yake iliyokuwa ngumu ya kuufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia.
Ni lazima mwanamume huyu apate kufanikiwa katika jambo lake hili, ni lazima awepo mwanamke. Alikuwa anamuandalia masurufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda ghari al-Hira, yakishaisha anarudi tena nyumbani, anamuandalia masurufu mengine, anakwenda mpaka haki ilipomtokezea akiwa kule katika ghari al-Hira, al-Jabal al-Hira, akatokezewa na Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wassalam. Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wassalam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra, soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, sikuwa mimi kuwa ni mwenye kujua kusoma. Akamkamata akambana kibano cha nguvu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akahisi tabu, akamwachia, akamwambia tena iqra, soma. Mtume akajibu tena, sikuwa mimi kuwa ni mwenye kujua kusoma. Akamkamata tena mara ya pili, akambana kibano cha nguvu, akamwachia, akamwambia iqra, soma. Mtume akajibu, sikuwa mimi kuwa ni mwenye kujua kusoma. Akamkamata tena mara ya tatu, akambana kibano cha nguvu, akamwachia, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalami, allama al-insana ma lam ya'lam. Akamsomea zile aya tano zilizomo ndani ya suratul Alaq. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametawadhishwa rasmi kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ameingizwa katika ofisi ya utume ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alipotoka pale, wasiwasi umemjaa, hofu imemjaa, akatoka akarudi nyumbani kwa mkewe Mama Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Kwani wanaume wa Kiarabu wakiona wametingwa na jambo, wana tabia ya kukimbilia kwa wake zao majumbani mwao. Sio wanaume wa Kiarabu tu, mwanamume yeyote yule ndivyo alivyo mwanamume. Akiona mwanamume ametingwa katika jambo lake huko nje, kimbilio lake si kwingine, ni kwa mkewe. Mwanamume yeyote yule akiona ametingwa na jambo, limekuwa zito hilo jambo, kimbilio lake ni kwa mkewe, ni nyumbani kwake. Kuna mtu mmoja rafiki yangu aliniambia siku alipopewa barua kazini, akaambiwa ya kwamba kuanzia leo kazi basi. Alirudi nyumbani, alipofika moja kwa moja akaingia ndani, moja kwa moja chumbani, akajitupa kitandani, akawa analia. Mke alikuwa uani huko na shughuli zake, wakampa habari, mumeo tumemuona amerudi, ameingia ndani chumbani. Mke akaacha kazi haraka, akaja akaingia chumbani, akamkuta amelala kitandani kifudifudi analia. Akamuuliza, unalia nini wewe? Kama msiba niambie, nani aliyekufa tulie wote? Mume Anatoa barua mfukoni aliyopewa kazini ya kufukuzwa kazi, anampa mkewe. Mke akaichukua, akaifungua, akaisoma, akaona ya kwamba amefukuzwa kazi. Mwangalie mwanamke alivyokuwa shujaa. Akamuuliza, akamwambia, ndiyo hili linalokuuliza? Mwangalie mwanamke alivyokuwa shujaa. Ndiyo hili linalokuuliza? Kwani hiyo kazi hiyo ndiyo ya mwisho huko, hakuna kazi nyingine duniani? Mwangalie mwanamke alivyokuwa shujaa, majibu anayojibu yule mwanamke kumjibu mumewe. Akamwambia, je, ikiwa kule kazini baadaye litatokea balaa na Mwenyezi Mungu anataka kukuepusha wewe lisikupate balaa hilo, wewe ndio wachukia? Au ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kukupeleka sehemu nyingine ukapate riziki iliyokuwa kubwa, wewe ndiyo wachukia? Yule rafiki yangu ananiambia kutokana na maneno yale alipata nguvu. Mume hutiwa nguvu na mkewe. Mume hutiwa nguvu na mkewe. Akamuinua pale kitandani, akamshusha chini, akatandika mkeka, akamweka. Akaenda huko akatayarisha chai, akaleta, akaweka pale, wakawa wanakunywa. Ananiambia yule rafiki yangu aliyasahau yale yote yaliyotokea kule kazini, aliyasahau. Wakati wanakunywa chai, akamuuliza, fulani ni rafiki yako, mmesoma wote, na yeye kazini kwake ni bwana mkubwa kabisa. Kesho Mungu akipenda uende ukamueleze matatizo yako, anaweza akakusaidia. Hata huyu rafiki yake alimsahau, amekumbushwa na mke. Siku ya pili yake asubuhi wakaamka wakaswali, ni watu wa ibada, wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mke akamtayarishia chai mumewe, wakanywa. Kisha akatoka akamsindikiza mume, akamtoa mpaka nje, akamuombea dua mumewe. Kisha mume akaondoka anakwenda kazini kwa rafiki yake. Alipofika akamueleza matatizo yake yote. Rafiki yake akamwambia, leo leo unaanza kazi. Na baada tu ya mwezi mmoja kule kazini akawa bwana mkubwa na akapewa na usafiri gari. Wakati huku hata baskeli hakupewa. Mafanikio ya mwanamume huyu yamepatikana kutoka kwa nani? Mwanamke. Na kuombeni wakina mama munisikilize kwa makini. Kuna mzee mmoja yupo, namuita baba, umri wake ni mkubwa. Yule mzee ana nyumba karibu 20 hapa jijini Dar es Salaam, anapangisha nyumba zake. Basi akaniambia kwamba leo tukishatoka msikitini twende nyumbani ukakujue shekhe na umsalimie mama yako.
Tukaenda. Tulipofika akaniambia, huyu ni mama yako. Nikamwamkia, ni watu wazima. Akaniambia, hii ndiyo nyumba tuliyoanzia maisha na mama yako, na watoto wangu wote nimewazalia ndani ya nyumba hii, na nyumba hii ndiyo ikawa sababu ya kupatikana nyumba zangu zote nilizokuwa nazo. Akaniambia, wakati huo tulikuwa tunakaa nyumba ya kupanga. Mama yako akawa ananiambia, basi kila mwezi unipe shilingi 1 niweke. Akawa anaweka, ndio tukaenda kununua kiwanja, tukaanza kujenga nyumba hii, tukajenga nyumba ya pili, mpaka leo nyumba hii imeweza kuzaa nyumba nyingine karibu 20. Mafanikio yamepatikana kutoka kwa nani? Mwanamke. Niliitwa katika redio Sauti ya Qur'an. Nilipofika wakaniambia, tunakupa barua ya kwamba sasa hivi tunataka vipindi vyako vya dini ya Kiislamu uvifanyie hapa redio kwa wiki mara moja. Kipindi chako kitakuwa live, kitakuwa na simu, maswali, maoni, watu watatoa. Nilipopewa ile barua nikajiona hali imekwisha badilika, woga umenijaa. Nikajiuliza, redio, naogopa. Redio sio kitu cha mchezo. Redio inasikika na watu wengi na sehemu kubwa, na wanaokusikiliza ni watu ambao wana ilmu kubwa, wana mawazo makubwa na mazuri kuliko pengine wewe unaofanya kipindi. Niliogopa. Nilirudi nyumbani. Nilirudi nyumbani. Mwanamume yoyote akiona ametingwa jambo lake, kimbilio lake siku ingine ni nyumbani kwake, anarudi kwa mkewe. Na mimi nilirudi hivyo hivyo nyumbani. Nimekutana naye mlangoni, mke wangu Bi Mwana Hawa Muhammad anakwenda kutupa takataka, na mimi nikifika nyumbani, la kwanza nikifika mlangoni husema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku hiyo hakuna. Akaniangalia akaniambia, mbona hata salamu hakuna leo? Alafu nakuona haupo katika hali ya kawaida. Sikumjibu, nikaingia ndani nikakaa sitting room, na yeye akauweka chini pale ungo uliokuwa na takataka, akanifuata akaniambia, na kuona jasho linakutoka la uoga, kuna jambo gani nimekupata? Nikatoa barua nikampa. Nilivyompa ile barua akaisoma, akaja akaona ya kwamba natakiwa sasa hivi nifanye vipindi vyangu katika redio Sauti ya Qur'an.
na kipindi kitakuwa ni live. Sikiliza majibu niliyojibiwa. Akaniambia, ndio hili linalokutisha. Mwangalie mwanamke, mwanamke ni shujaa. Akaniambia kwamba wewe waogopa nini? Redio sio kitu cha mchezo, kinasikika sehemu kubwa na watu wengi, mpaka wamekupa wameona kwamba unaweza hili jambo. Sasa wewe unachoogopa hapa ni kitu gani? Nikapata nguvu. Mume hutiwa nguvu na mkewe. Nikapata nguvu. Akaandaa chakula tukala. Kwanza kabla ya chakula kula, aliomba dua kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ile iliyokuja na nafasi ile niliyopewa. Alafu ndiyo akaandaa chakula tukala. Wakati tunakula chakula akaniambia, hii siku unayotakiwa siku ya Jumamosi kwenda redio, nitakusindikiza mguu kwa mguu. Siku ilipofika tukaondoka tukaenda. Tulipofika kule dakika 10 tu nilipewa maelekezo namna ya kukaa pale katika mitambo na kufanya kile kipindi. Wamemwekea kiti hapo pembeni. Nikafanya kipindi darsa, zikabakia kama robo saa hivi, nikapewa ishara, nikawaambia wasikilizaji wangu ya kwamba tunasimama hapa sasa, ni zamu ya wasikilizaji wangu maswali, maoni au masahihisho. Nikazisikia simu zinaingia, napokea naandika, napokea naandika. Kipindi kilikwenda vizuri kabisa. Namaliza kipindi, watangazaji wale wote na wale wote wafanyakazi wa pale wa redio wakakusanyika, wakaja kunipa mkono, wakaniambia ya kwamba shekhe, kwani ulishawahi kuwa mtangazaji au ulishawahi kufanya kipindi redio? Nikawaambia leo ndiyo mara ya kwanza. Wakaniambia umefanya katika kiwango cha hali ya juu kabisa. Mafanikio haya yamepatikana kutoka kwa nani? Mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alirudi nyumbani. Aliporudi, Mama Khadija bintu Khuwailid radhiallahu anha alimuona mumewe kwamba huyu mwanamume leo ana jambo. Akina mama wa Kiislamu munisikilize hapa. Ubingwa wa mwanamke, ubingwa wa mke ni kumsoma mume, ameondokaje nyumbani na amerudije nyumbani. Nje kuna misukosuko mingi katika kutafuta maisha huko, kuna misukosuko mingi kwa wanaume. Kama ni mfanyabiashara anaweza akadhulumiwa, anaweza akapata hasara. Akirudi nyumbani huyu hatakuwa na furaha. Ubingwa wa mwanamke ni kumsoma mume. Ameondokaje huyu mwanamume hapa nyumbani akiwa na hali gani katika sura yake, na amerudi akiwa na hali gani? Huu ndio ubingwa wa mwanamke. Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha alisimama akampokea mumewe pale mlangoni. Amekwisha muona ya kwamba mwanamume huyu alivyotoka yuko vingine na alivyorudi yuko vingine.
Akasimama akampokea, akamshika mkono, akaingia naye ndani, akaenda naye chumbani, akamlaza kwenye kitanda. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia mkewe, zammiluni, zammiluni, nifunike mke wangu, nifunike mke wangu. Mama Khadija akachukua shuka akamfunika mumewe, akakaa pembezoni mwa kitanda. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, akamwambia mkewe, lakad khashitu ala nafsi, e mke wangu, naogopa mimi lisije likanipata jambo baya. Hapa mwanamume amekata tamaa. Nafasi hii ni ya nani? Nafasi hii ni ya mwanamke. Mwanamume hapa amekata tamaa. Lakad khashitu ala nafsi, e mke wangu, mimi naogopa lisije likanipata jambo baya. Msikilize mwanamke, msikilize Mama Khadija binti Khuwailid alivyomjibu mumewe, akamwambia kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, na muapa Mwenyezi Mungu mimi haliwezi likakupata jambo baya wewe Muhammadi. Anamtia nguvu Mtume sallallahu alayhi wasallama akapata nguvu. Mwanamume hutiwa nguvu na mkewe. Alizitaja sifa zake pale Mama Khadija, sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe Mwenyezi Mungu akufedheheshe likupate jambo baya? Mtume akapata nguvu. Akina mama wa Kiislamu, Mama Khadija alimpokea mumewe mlangoni, akamshika mkono, akaingia naye ndani. Mafundisho haya, jambo hili lilifanywa na mwanamama wa Kiislamu kumpokea mume mlangoni na kumwangalia mume amerudi akiwa na hali gani na alitoka akiwa na hali gani. Jambo hili lilifanywa na mwanamama wa Kiislamu Mama Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Akina mama wa Kiislamu, fundisho hili au mafundisho haya wameyatupa. Akina mama wa Kiislamu munisikilize hapa. Mafundisho haya ya kumsoma mume ametokaje na amerudije, na mwanamke akasimama akampokea mume mlangoni akamkaribisha ndani. Mafundisho haya wakina mama wa Kiislamu wameyatupa. Mafundisho haya yamechukuliwa, yamezolewa kwa nguvu zote na wanawake wawili tu. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke wa kizungu. Angalieni zile tamthilia, angalieni zile tamthilia kwa nia ya kutaka kujifunza kitu. Mwanamke wa kizungu akisikia kengele inapigwa inalia ya mlangoni, au akasikia sauti ya gari kama wana gari, au akasikia sauti ya pikipiki kama wana pikipiki, amekwishajua ya kwamba huyo ni mume anarudi, amerudi. Mwanamke wa kizungu kimbilia haraka mlangoni, akafungua mlango, akamkaribisha mume.
Akamshika mkono, akamuingiza ndani, akaenda akamkaliza kwenye kiti, akachukua walau kikombe au glasi, akatia maji au juisi, akamkaribisha, alafu akamuuliza hali. Mwanamke wa pili aliyelichukua jambo hili ni mwanamke malaya anayeiba waume za watu. Ameazoa, akishampata mume wa mtu akienda kwake atasimama, akiona mlango unagongwa atasimama, atakimbilia mlangoni, atamfungulia mlango, atamshika mkono, amkaribishe ndani, atamvua viatu, atamvua soksi, atamuhamisha, atampeleka chumbani. Wakina mama wengi wa Kiislamu mafundisho haya wameyatupa. Wengi utawasikia kama nyumbani kuna watoto, mpokeeni baba yenu. Wataambiwa watoto, mpokeeni baba yenu. Au kama kuna binti pale nyumbani wanaishi naye, ataambiwa yule dada wa kazi ya kwamba mpokee baba. Kwanza na kutahadharisha, yule sio baba yake, yule ni mwanamke kama ulivyokuwa wewe, na vitu vyote ulivyokuwa navyo wewe na yeye anavyo. Madada wangapi wangapi walikuja wakawa wao ndio mama mwenye nyumba, na mama mwenye nyumba akaondolewa. Au ni wadada wangapi wangapi akawa mama mwenye nyumba na yule mama mwenye nyumba akawa huyu ni mke mwenzake. Kama yule unamwambia wewe mpokee baba, yule baba yake. Mwanamume yuko kama paka. Paka yule atakayekuja akampapasa pale mgongoni ndiyo rafiki yake, na akimuona anarudi atamkimbilia na kumzongazonga huku analia nyau nyau nyau. Ndivyo mwanamume alivyo. Mwanamume hupenda kuhengwa hengwa, kujaliwa, kuthaminiwa, kuheshimiwa. Mimi nikiwauliza waume wengi, wewe sababu ya kuoa mke wa pili ni ipi? Uniambie. Atakwambia ya kwamba kule kwa bi mkubwa kule, hata ukienda na dunia yote umejitisha kichwani unampelekea, wataambiwa watoto mpokeeni baba yenu, au wataambiwa binti wa kazi mpokeeni baba yenu. Lakini huku kwa bi mdogo, hata usipokwenda na kitu chochote, umekwenda na kashda yako tu umeweka kibegani, bi mdogo husimama akampokea mume kashda, akamshika mkono, akamkaribisha ndani, akamuuliza hali. Hili ndilo lililompelekea huyu mume kuongeza mke wa pili. Mwangalie mwanamume alivyo. Akina mama wa Kiislamu, ndoa inajengwa na mwanamke. Mwanamke ndiye anayejenga ndoa. Ndoa inajengwa na mwanamke, na ile ndoa ikianza kwamba inatikisika tikisika, haipo imara, ndani majibu sio mazuri, baba anachelewa kurudi, mama akiomba pengine naomba pesa kwa ajili ya watoto kitu fulani, au mimi mwenyewe kitu fulani, hapewi, na pesa mume anazo. Wanawake wengi hukimbilia kwa waganga wa kienyeji, wanawake wengi hukimbilia kwa waalimu. Akifika kule hueleza yule bwana, sasa hivi mimi simuelewi, bila shaka itakuwa mtaa wa pili au wa tatu huko ana mwanamke, au pengine ana mke ameoa. Wale waganga wa kienyeji wanaelewa na wale waalimu wanaelewa. Atamuuliza swali, kwani baba akirudi anapokelewa na nani? Mara nyingi sana akirudi watoto wake ndio wanompokea baba yao, au mara nyingi sana yule binti tunayekaa naye pale nyumbani ndiye anayempokea baba na kumwandalia chakula baba. Akishasikia hivyo tu tayari wanaelewa, ameshajua kwamba mwanamke huyu ni zoba. Atamwambia kwamba kuanzia sasa hivi simamisha watoto na yule binti wa kazi kumpokea baba, ni wewe mwenyewe ndiyo umpokee baba. Anamfunda sasa. Kabla ya kurudi, ingia bafuni, koga vizuri, na hakuna anayejua kuoga kama mwanamke. Mwanamke ndiye anayejua kuoga kuliko mwanamume. Na kama wewe mwanamke usipomkagua mume utachekwa, kwa sababu kati ya mwanamke na mwanamume anayejua kuoga vizuri ni mwanamke. Ni lazima uwe unamkagua na siku moja moja unamuogesha. Atamwambia simamisha, ukishakoga umevaa vizuri kabisa, unapendeza gauni lako na manukato. Akirudi tu baba, kimbilia pale mlangoni, mfungulie mlango, amekuja na mizigo, mpokee. Mwanamume atafurahi, ataona ya kwamba mke wangu ananijali, ananithamini, ananipenda. Kuna kitu utaingiza ndani ya moyo wake, atakuwa na furaha hapa. Na wanaambiwa ya kwamba ukishamkaribisha ndani, mvue viatu, mvue socks, muulize au mwambie kwamba kwanza mume wangu unamwandalia maji, twende ukaoge. Ukampelekea maji akaoga, akamaliza, akarudi ndani, ukampakaza mafuta, ukamtana na nywele, ukampa nguo nyepesi za nyumbani za kuvaa kama vile bukta na msuri wake na fulana, ukamwandalia chakula, wewe mwenyewe umekaa pembeni. Haya ndiyo anayoyafanya yule mwanamke wa nje, mwanamke malaya.
Watu wanasema kuna dawa ya mapenzi. Dawa ya mapenzi ni wewe mwenyewe. Yule mganga atakupa kupa vidawa vidawa tu vya vumbi vumbi, atakudanganya ya kwamba ushike ujipake pake, kabla hajarudi ndiyo umpokee. Kilichofanya kazi pale ni wewe. Mwanamke kila kitu chake alichokuwa nacho ni kizuri na ni kitamu kwa mwanamume. Nilipewa barua ya posa, nikaambiwa kwamba tunakuomba utupelekee nyumba fulani barua ya posa. Nikawachagua watu wawili wanisindikize kuipeleka ile barua ya posa. Tulipofika kule tukapokelewa na mama mwenye nyumba, akatukaribisha, tukaketi sitting room. Akatuambia, nimepewa mamlaka niwakaribishe, wenyewe waume wanakuja. Akatuwekea pale juisi na sambusa kidogo, alhamdulillahi rabbil alamin. Akatuambia karibuni. Akawaita watoto wake waje kutuamkia. Wale watoto walikuwa ni watatu, wawili ni wa kiume, mmoja wa kike. Basi kila mmoja akituamkia, mimi namuuliza jina lake. Kufika kwa yule mtoto wa kike, ananiambia jina langu mimi Kuluthumu. Yule mama akawachukua watoto wake akaenda na uwani huko, anaendelea na shughuli zake. Sisi tuko pale. Katika wale watu wawili niliofuatana nao, yule mmoja yule kila tukikaa namsikia, mashallah, Bikuluthumu huyo. Tunaendelea tunazungumza, namsikia tena, mashallah, Bikuluthumu huyo. Nikamsikia tena mara ya tatu, mashallah, Bikuluthumu huyo. Nikachoka, nikamuuliza, Shekhe, umependezwa nini na kitoto kidogo kama kile? Akachukua simu yake akaiwasha, akanambia, Sheikh Suleimani, mke wangu humjui, mke wangu ni huyu hapa, mke wangu mimi jina lake Kuluthumu. Sasa yule mtoto alipotaja lile jina, kwa kuwa jina lafanana na jina la mke wangu, mawazo yangu yote ameyahamisha hapa, yako nyumbani kwa Kuluthumu wangu. Mwangalie mwanamme, jina la mwanamke limemtetemesha mwanamume. Jina ndio maana nakwambia mwanamke kila kitu chake alichokuwa nacho ni kizuri na ni kitamu kwa mwanamume, mpaka jina lake linakuwa ni tamu kwa mume. Nikawaambia ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kutokutaja majina ya wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hajataja majina ya wanawake. Mwanamke aliyetajwa ni mmoja tu, Mama Mariam, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wasalam, na kwa sababu maalumu na udhuru maalum. Kama si hivyo Mwenyezi Mungu asingelimtaja na yeye. Ni mwanamke pekee aliyesemwa vibaya, ameambiwa ni mama wa Mungu, amemzaa Mungu. Bani Israeli wakasema ya kwamba huyo ni mzinifu, amezini ndio amepata hiyo mimba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu cha mwisho Al-Qur'anul Karim akamsafisha mama huyu, ndio ikabidi kwamba atajwe kwa jina. Kama isingelikuwa hivyo asingelimtaja kwa jina. Huu ni udhuru maalum na uliokuwa mkubwa. Mwanamke hata jina lake ni zuri na ni tamu kwa mwanamume.
Akina mama Kiislamu, iangalieni nafasi yenu, iangalie nafasi ya mwanamke, kwamba hata yalipotakiwa kufanyika majambo makubwa Mwenyezi Mungu alimtumia mwanamke. Angalieni hapo, paangalieni hapo akina mama wa Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mama Khadija binti Khuwailid, yale mafundisho aliyoyafanya wakina mama wa Kiislamu muyachukue, ni ya kwenu nyinyi, yalifanywa na mwanamama wa Kiislamu. Leo yamezolewa na watu wengine, akiwepo huyo mwanamke wa kizungu. Akina mama wa Kiislamu, Uislamu umemtukuza mwanamke, umemfanya kuwa bora mwanamke kuliko mwanaume. Hata yule mwanamume mwenyewe naye pia analelewa na yule mke, na mwanamume yeye kwake ulezi hauishi. Alikuwa mikononi mwa mama yake, amebebwa ujauzito wake miezi 9, miezi 10, miezi 11 katika tumbo la mama yake. Akaja akazaliwa, akanyonyeshwa miaka 2, akalelewa mpaka akafikia balaghe, akasomeshwa mpaka anakuwa kijana, anakuja kuoa. Hapa anatolewa tena mikononi mwa mwanamke, anaingizwa tena mikononi mwa mwanamke, anaingizwa tena mikononi mwa mkewe. Ulezi bado unaendelea tukulelewa. Ukitaka kulijua hilo, maswali wanayouliza watoto kumuuliza mama na baba, maswali hayo hayo ndiyo na yeye anauliza kumuuliza mkewe. Hali waliokuwa nayo watoto kwa mama yao na mume, hivyo hivyo ndiyo hali anayokuwa nayo kwa mkewe.